Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabade, bado tuko Shimo la Tewa Prison na tuko kwa upande wa wanawake hapa, na hili jengo munaloliona hapa ni musalla wa kuswalia wanawake wale ambao wamefungwa hapa, na alhamdulillah hii ni kwa fadhila ya mfadhili ambaye aliweza kujitolea na akaweza kulifikisha hili jengo hapa palipofikia. Lakini jengo hili hivi sasa hapa limekwama, mfadhili ameshindwa kulikamilisha. Kwa hivyo mumetakiwa nyinyi au nimetakiwa mimi niwaombe nyinyi watazamaji wapendwa muweze kushirikiana na sisi na iwe ni sababu ya kuweza kulikamilisha jengo kama hili la musalla, jengo ambalo kina mama watakuwa wakiswali hapa na kila wakipata thawabu wao, na nyinyi pia mtakuwa muna fungu lenu. Na quotation ya kuweza kukamilisha jengo kama hili ni takriban shilingi 500,000. Shilingi 500,000 itaweza kukamilisha jengo kama hili kwa upande wa ceiling au kuanzia upande wa ceiling, carpet, madirisha, shimo la choo na kila kitu kitakuwa sawa tukipata hizo shilingi 500,000. Kwa hivyo tuchangisheni kwa haraka haraka ili tuweze kulikamilisha jengo kama hili, na kina mama hawa ambao wameweza kufungwa hapa waweze kupata mahali pa kusali pakiwa safi, pakiwa pazuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rehema Rajab. Mimi ndio nasimamia Waislamu hapa ndani ya gereza la Shimo la Tewa Women Prison. Changamoto yenye tuko nayo kwa sahihi ni mahali pa kuswalia. Tulikuwa hatuna mahali kwa kuombea, na alhamdulillah tukapata mfadhili mwenye alituanzishia jengo hili kama prayer room swala, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kumaliza. Kwa hivyo tunaomba kama tunaweza pata watu watusaidie tuweze kumaliza jengo hili. Shukran, jazakallahu khair.
Ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, bila hasa Waislamu, kama unavyojua swala, mtu hata akiwa mgonjwa, akiwa safarini, akiwa jela, akiwa mahali popote. Kwa hivyo wafungwa wetu hawa ambao wamefungwa hapa ni vile tu hawakupewa ruhusa kuja kuzungumza na nyinyi, lakini lau kama mngelisikia sauti zao kwa namna walivyokuwa na shauku ya kutaka hapa mahali pakamilishwe na wao waweze kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mungelilia. Kwa hivyo sisi tunazungumza kwa niaba yao, wanatuomba sisi tuwakamilishie hapa mahali ili wakitaka kumsujudia Mwenyezi Mungu, na si tu kumsujudia Mwenyezi Mungu kwa kupitia swala, hata wakitaka kusoma Qur'ani, wakitaka kufanya mambo yote yale yanayofanywa kwenye musalla au yanayofanywa msikitini, wanatamani nao waje wayafanye katika jengo kama hili, kama vile sisi wake zetu, madada zetu wanavyotamani kwenda msikitini, kwenda kwenye musalla kuswali, na wao hapa pia wanatamani hilo. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, tutakapopata hiyo shilingi 500,000 tutaweza kuweka ceiling, yani katika sehemu hii, na hakutokuwa na joto la kuweza kuwaumiza wale watakokuwa wanaswali hapa. Lakini pia tutaweza kuweka carpet, tutaweza kuweka feni, tutaweza kuweka taa na wiring kwa jumla. Na pia kwa upande wa choo tutaweza kuweka shimo. Hivi sasa bado shimo halijachimbwa, mifereji alhamdulillah, maji sahihi yako tayari. Kwa fadhila zenu na kwa huruma zenu na kwa ihsani yenu tumeweza kuwachimbia kisima kwa upande huu wa wanawake. Hivi sasa bado upande wa wanaume kule, inshallah tukipata nafasi tutakwenda kuangazia na kuwaomba nyinyi watazamaji wetu pendwa muweze kujitokeza na muweze pia kuwachimbia kisima upande wa wafungwa wa wanaume. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni kuwahimiza ndugu zangu na kuwaomba, actually si kuwahimiza, ni kuwaomba Waislamu wenzetu tuwafanyie hawa dada zetu mradi kama huu. Ajira yake sisi tutakayoenda iona kesho siku ya Kiyama. Wao wakifanya ibada zao hapa, ni sisi ndio tunapata Ni nyinyi mliotoa usaidizi, utakuja ni nini natija yake mtakwenda iona kesho akhera. Hapa mambo yaliyobakia ni kidogo sana. Kwa hiyo nawaomba jamani, kwa yote ambaye atakuwa na shilingi peni atuletee, ili hawa madada zetu na wao wapate mahali ambapo kwamba watamsujudia Mola wao na kufanya ibada nyingine hapa ndani ya Shimo la Tewa Women Prison Mombasa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.